Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya 4 ya mfungo wetu wa siku 21 kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefunga, lakini pia na wewe ambaye bado hujafunga ama haujafunga kwa wakati wote kwa changamoto mbalimbali, ninakusihi uwe na vipindi vya kumshukuru Mungu. Omba, pata muda, omba, mshukuru Mungu. Haimaanishi kushukuru ni kwa waliofunga tu, hata kwa ambao hawajafunga, wote tunatakiwa tuende mbele za Bwana kwa moyo wa kushukuru. Kwa hiyo nataka twende tu tukajifunze leo kidogo kwa ufupi namna ambapo kuna umuhimu kwenye kushukuru, kwa sababu wapo watu wengi ambao yamkini hawaoni kama kuna umuhimu katika kushukuru. Kuna wengine wanaona kama kuna changamoto zimewashikilia, hawana haja ya kushukuru, hawaoni kama kuna haja ya kufunga ama hata haja tu ya kuomba tu maombi kuambatana na waliofunga kwa habari ya kushukuru. Sasa nataka twende tujifunze kidogo kwa dakika chache kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Nataka kwenda kusoma mstari wa 3 na wa 4, lakini wacha nianze mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moyo dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Sasa nataka unielewe vizuri hapo kwenye huu mstari wa 4. Mstari wa 5 unasema kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Sasa maandiko yanasema hivi ule mstari wa 4 kwamba kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kimepokelewa kwa shukrani. Kwa tunaona hapa muunganiko wa kukubaliwa na vile ambavyo umeshukuru. Kuna muunganiko wa kukubalika na shukrani. Na Mungu anasema hapa kama kuna kitu kilipokelewa kwa moyo wa shukrani, basi hicho kimekubalika. Kwa hiyo huwezi ukajizuia kula kitu kilichopokelewa kwa moyo wa shukrani kwa sababu zozote, kwa maana kimekubalika. Kumbe kukubalika kwa kile kitu yategemeana na jinsi kilivyopokelewa kwa moyo wa shukrani. Sasa nataka ni kutie moyo asubuhi ya leo tunapokuwa na mifungo hii ama tulipokuwa na maombi haya, tunapoenda mbele za Mungu kwa kufunga kwa ajili ya kushukuru, tunatafuta pia kukubalika na Mungu aliye hai. Tutakubalika kwa mambo yapi? Kwa mambo ambayo tunapitia. Kuna mambo ambayo tunataka mkono wa Bwana uingilie kati, lakini hakuna namna ambapo Bwana ameongea chochote, amekaa kimya, lakini ndani yetu tunatamani Mungu aseme. Sasa ili vile vitu ambavyo tunatamani Mungu aachilie neno kwa ajili yake, ili vipate kibali mbele za Mungu, lazima tuwe watu wa kushukuru. Shukrani huleta kibali mbele za Bwana. Na ndio maana maandiko hapa anasema kile kitu kimetakaswa tayari kwa ajili ya kushukuriwa. Ulivyoshukuru kimekubalika tayari. Kwa hiyo unaposhukuru unakubalika. Unaposhukuru kwa ajili ya jambo fulani, lile jambo linakubalika. Mimi sijaelewa kama kuna mtu ambaye mwenye moyo wa shukrani aliyewahi enda kwa mtu akamshukuru, akakaa tu akashukuru, halafu asipate kibali. Haijawahi tokea. Mtu awaye yoyote, hata wewe hapo unaweza ukawa ni shahidi ya kwamba mtu akija mbele zako kwa moyo wa kukushukuru, let's say labda tuseme ulimpa kitu kidogo akaja akashukuru, yamkini kile kitu hakikumtosha, lakini akaja tu akashukuru. Ulimpa kitu ambacho kilitumika, halafu akaja akashukuru sana, yule mtu anaanza kupata kibali moyoni mwako, na wewe unaanza kutamani umpe kitu kikubwa zaidi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ninajua una hali fulani unaipitia, Unapitia hali fulani ambayo ungetamani Mungu aingilie kati. Ni vyema kuzijua siri za ufalme. Na ndio maana Yesu alisema kwa wale wanafunzi wake kwamba ninyi naongea na nyinyi kwa mifano kwa sababu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Lile neno ni kubwa sana na wala usisahau huo mstari. Kwa maana si vyote ni siri za ufalme. Kuna vitu vinafunuliwa machoni pako kama siri za ufalme. Usipozielewa unaweza usione umuhimu wake. Mtu mwingine anaweza sione umuhimu wa kuomba, mtu mwingine anaweza sione umuhimu wa kusoma neno kwa sababu hajafunuliwa siri za ufalme. Mtu mwingine anaweza sione umuhimu wa kushukuru kwa maana hajafunuliwa siri za ufalme. Nakumbuka kipindi fulani tulifunga siku 7, zilikuwa ni za kushukuru, siku 7 za kushukuru. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema, mchungaji, kiukweli niseme tu nilifunga kwa sababu niliona wenzangu wanafunga, lakini sikuona umuhimu wa kufunga. Hivi nafunga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kushukuru. Yaani niliona hivi kweli kushukuru kuna haja ya kufunga hadi kufunga? Yaani tunafungaje sasa kwa ajili ya kushukuru? Akaniambia, mchungaji, yani huwezi amini, siku ya kwanza nilifunga. Nikasema anyway, ngoja niende na siku ya pili. Akasema ilipofika siku ya pili nilianza kuona milango ikifunguka ambayo nashangaa niliomba kwa muda mrefu haikuwahi kufunguka hiyo milango. Lakini nilivyokuja kushukuru, wala sikuombea hayo niliyoyaomba kwa muda mrefu, yalifunguka eti ni kwa kushukuru tu. Akaniambia akasema, nimeng'ang'ana kwa yale mambo kwa kufunga lakini sikupokea. Lakini leo nimefunga siku ya kwanza sikuona chochote. Siku ya pili nikaanza kuona niliyoyang'ang'ania kwa muda mrefu yameanza kutokea kwa urahisi, lakini sipo kwenye maombi ya kuombea yale mambo, nipo kwenye maombi ya kushukuru. Na akasema, na mchungaji ukawa unatuelezea jinsi ambavyo tunatakiwa tu concentrate, tuzame kwenye kushukuru pasipo kuangalia vitu ambavyo bado havijatokea. Akasema mimi ni shuhuda ya kwamba kati ya vitu ambavyo vilikuwa bado havijatokea mimi nilikuwa navyo, na ulivyoniambia nifunge eti nisivigusie, niliona kama mchungaji kama umenibana hivi, hujanipa uhuru, kwamba ungenipa uhuru katika shukrani zangu, ningeanza na mimi kuongea na Mungu, kusema Mungu ninavyokushukuru, fanya huku, fanya huku. Lakini akasema sikuomba na Bwana akafungua milango. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu unadhani ni nini kilitokea? Alipata kibali kwa ajili ya kushukuru, kwa sababu maandiko yanasema hakutakuwa kuna kukataliwa kama kitu kimepokelewa kwa moyo wa kushukuru. Kwa lugha nyingine kwamba kutakuwa kuna kibali kwa kitu kilichopokelewa kwa moyo wa kushukuru. Hata wewe unapoenda kushukuru, kuna vitu unaenda kupata kibali. Umeenda kushukuru hiki, kuna mahali unapokea kibali, kuna neema itaingia ndani ya maisha yako. Kuna vitu umeng'ang'ana navyo kwa mwaka mzima kuviombea na havijatokea. Umemwomba Mungu akuletee mchumba, hajapita hapo. Umeomba Mungu akupe ndoa upate mke mzuri, hajakatiza mtu hapo akumuoa. Umeomba Mungu akupe fedha, haijawahi tokea. Umemwomba Mungu akupe amani, haijawahi tokea. Umemwomba Mungu akupe afya, haijawahi tokea hiyo afya unaomlilia. Lakini nikwambie kitu kimoja, lazima uijue siri ya ufalme. Siri ya ufalme, ukienda kwenye kushukuru unategua mitego upande wa pili. Ukienda kushukuru unafungua milango upande wa pili. Unaposhukuru huku kuna kitu kinafunguliwa huku. Kwa hiyo lazima usijue siri za ufalme kwamba katika hali yetu ya kwenda mbele za Mungu kushukuru, usione kama unacheleweshwa. Kuna mwingine anaweza akaona hivi nacheleweshwa kuombea mambo ambayo yamenishikilia. Kumbe unaposhukuru unafungulia yale mambo katika ulimwengu wa roho kwa namna ambayo hata ungekaa uombe usingekuwa na maneno mazuri ya kumshawishi Mungu afanye. Ni lazima mtu mmoja aelewe mambo ya rohoni yako technical. Mambo ya rohoni hayako straight moja kwa moja, hayapo moja kwa moja kwenye jambo unalolifikiria. Unapomwomba Mungu kwa mfano, tole mfano, unapomshukuru Mungu kuna jambo linatokea. Maandiko yanasema kwenye kushukuru kuna ongezeko. Na ndio maana tunaona Lazaro amefufuliwa na Yesu. Yesu hakusema kwa jina la Yesu fufuka, amka, na irudisha roho, irudie mwili wake. Na hakusema hivyo. Alisema Baba ninakushukuru. Alafu Lazaro akaamka. Urejesho wa uhai kwa Lazaro ulijificha kwenye shukrani. Unaweza ukaelewa kuna vitu vingapi ambavyo vitarejeshewa ndani ya maisha yako kama uhai wa Lazaro ulivyorejeshwa kwa shukrani. Kuna vitu vingi vitarejeshwa ndani yako. Mungu ana njia zake na kanuni zake za kufanya mambo, na ndio maana Yesu anataka ongezeko.
Anasema leteni mikate na vijisamaki hivyo leteni. Okay, watu wako wangapi? Wengi kuliko samaki na mikate tulionayo. Akasema msiwe na wasiwasi. Akasema Baba, ninakushukuru. Mikate ikaongezeka, visamaki vikaongezeka, wakalishwa makutano wapatao 5,000. Tena waliohesabiwa ni wanaume tu. Pata picha, makanisani wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Ukiona kuna wanaume wanne ujue kuna wanawake 100. Pata picha, wamehesabiwa watu 500 wanaume. Unaweza ukapata wanawake walikuwa wangapi? Unaweza ukapata watoto walikuwa wangapi ambao hawakuhesabiwa? Ni ongezeko lisilokuwa la kawaida. Unaweza ukajua kwa kushukuru kwako kutakuwa na ongezeko lisilo la kawaida. Ndani yangu nashuhudiwa ya kwamba katika mfungo huu kuna watu watapokea uponyaji wa magonjwa yaliyoshindikana mahospitalini. Ndani ya mfungo huu kuna watu wataenda kupokea neema isiyo ya kawaida. Ndani ya mfungo huu kuna watu wataenda kufunguliwa kwenye vifungo walivyoshikiliwa kwa muda mrefu. Twende mbele za Mungu tukashukuru. Wapendwa, tumshukuru Mungu hata si ambaye hatujafunga, tumshukuru Mungu. Na sisi tuliofunga tumshukuru Mungu. Kwa pamoja tuungane, tumshukuru Mungu. Tuliofunga na ambao hatujafunga wote tumshukuru Mungu. Kwa namna iwayo yote, shukrani haipo kwa aliyefunga tu, shukrani ipo kwa watu wote. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda, kwa maana wote tumetendewa. Kuwa hai mpaka leo tumetendewa. Hebu tumshukuru Mungu tuone ongezeko la uhai wetu. Unapoingia mbele za Mungu kwa kushukuru, kama Yesu alishukuru vitu vikaongezeka, basi una uhakika unaposhukuru hata uzima wako, afya yako, umri wako, vyote vitaongezeka. Lazima tujue siri za ufalme. Mungu wangu akubariki. Imani yangu ni hii, Bwana alikuwa anasema na moyo wa mtu mmoja, na yamkini uliyesemwa ni wewe. Pokea hali ya kufunguliwa kwako. Yamkini ulikuwa hujui kama kuna namna baraka zipo kwenye kushukuru. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu. Mungu anaenda kuleta ongezeko. Kuna nyakati hutakiwi kuomba fedha. Baba, naomba hela. Mshukuru tu Mungu, alafu uone fedha zitakapokuja. Yeye anazijua haja za mioyo yetu, anajua tunayoyahitaji, naye ataenda kuyatimiliza kwa uaminifu wake. Taka twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 4 ya mfungo wetu wa kuja mbele za uso wako katika kiti chako cha enzi na kushukuru. Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya siku ya 4, asante kwa ajili ya walioweza kufunga. Pia nakushukuru hata kwa wale ambao hawajaweza kufunga, ukawapa moyo wa kushukuru, e Mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya kibali ambacho Roho wa Bwana unakiachilia kwetu. Asante kwa neema ambayo Mungu unatupa. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu mbele ya uso wako, wewe ulidumu kuwa wa kushukuriwa, wewe ulidumu kuwa wa kuaminiwa, wewe ulidumu kuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako kama siku ya 4 kwa ajili ya kukushukuru we Mungu wa kweli. Umesema nasi e Mungu aliye hai kwamba kwenye kushukuru kuna ongezeko. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mafuta ya ongezeko. Asante kwa ajili ya moyo ulioachilia ndani yetu wa kukushukuru we Mungu wa kweli. Asante kwa mafuta yako yaliyo tayari kutuhudumia e Mfalme wa amani. Katika kipindi hiki cha maombi ya kushukuru, mafuta yako yakatuongoze Roho wa Bwana. Tunakuomba Mungu aliye hai, kwa rehema na neema zako tujaze na utupeleke katika kweli yote, utufundishe Mungu aliye hai, utuongoze Mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya mwaka huu. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, Mungu aliye hai. Tunakushukuru Mfalme wa amani kwa namna ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Baba, ninaomba ukatupe moyo wa kutafakari yatupasayo kushukuru mbele ya uso wako, tupate neema machoni pako, na siku nzima ya leo iwe ni siku ya kushukuru Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Achilia mafuta kwa watoto wako, achilia neema kwa watoto wako, wawe watu wa kushukuru sana. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki, uwe na siku njema ya kumshukuru Bwana, uwe na mfungo mzuri, nami nakuombea.
Bwana azidi kukuimarisha katika mfungo huu. Na wewe ambaye hujafunga, tupo pamoja katika mfungo huu. Bwana azidi kukutia nguvu. Na siku ukiona kuna nafasi ya kufunga, ninakuomba sana ufunge ili utukufu wa Bwana uwe zaidi ya hivi unavyoomba pasipo kufunga. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaweza ukaikamilisha ibada yako kwa sadaka ama kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.